Sisi tunapiga tu hesabu Raila atapita. Na mjui venye hiyo itakuwa. Ruto anaweza hii kura Ruto mnapiga naye mdomo hapa atapita. Na je, Raila akianguka? Shida. Mimi nataka niwaambie kitu moja. Mimi niliweka bet Raila anaweza pita ama anaweza anguka. Lakini nimeweka 50-50. Lakini mimi naambia Raila hivi, aende AU kwa sababu sisi pia Luo Nyanza hapa tumefinyika sana. Unapata kijana mdogo akitaka kusimama hawezi patiwa nafasi. Sasa mimi naomba Raila aende AU ndio wachie vijana wadogo pia wasimame. Kushinda kuletea wale wazee wenye wamezeeka. Unapata mtu kama senator wa Siaya anatembea na mkwaju, lakini baada anapatiwa uongozi. Sasa ni wakati wa Raila aende AU akae huko, sisi Wajaluo tujipange wenyewe na siasa yetu, kwa sababu tumekuwa miaka nenda miaka rudi tunatimua vibaya. Sisi kazi yetu ni kufuata Raila. Akishapigiwa kura Raila alindi kura yake. Raila anaenda kuitisha maandamano hapa, akishaitisha maandamano, maandamano ikishika moto, Raila anazimisha moto. Saa kidogo nasikia my brother ameenda huko peke yake, na wewe mwenye unamsupport hapa, wewe huwezi enda na yeye. Yeye anakuacha hapa kama uko kwa mataa. Unaibika. Hata ule landlord wako mwenye ulikuwa unatusi Mkikuyu, unatusi Mkikuyu mwenzako tena anaanza kukuchekelea. Mimi nataka niambie, saa hii Raila akienda, tunajua babu ndiye atabaki nafasi ya Raila kwa sababu sioni kiongozi mwingine. Mimi nataka niambie vijana, shikeni kura. Kitu inaharibu vijana, unapiga mdomo na una kura. Mimi nataka niambie jamii ya Wajaluo, ni saa hii ni wakati wetu kuangalia pale tunaenda, kwa sababu William Samoei mwenye mnaona tuna support huyu William Samoei amefanya kila kitu. Watu hawana kazi. Unapata vijana wengi wamesoma hapa na hawana kazi. Hata mwalimu mwenye alikuwa anatetea hapa, huyo mwalimu hajaandikwa, anafanya kazi ya PTA. Ameandikwa na Maoria, hajaandikwa na serikali. Yeye mwenyewe anakuja kutetea hapa William Samoei ameleta affording house. Mimi wacha niwaambie kitu moja. Mimi nilikuwa naishi Kibera. Kuna nyumba zilibomolewa. Walikuwa wanalipa watu 58,000 kila mtu. Landlord alikuwa analipa 80,000. Hizo nyumba walidanganya watu ati zikiisha raia wa kawaida kama sisi tutaingia kwa hizo nyumba. Saa hii ukienda Canaan, pale inaitwa Canaan Estate, mtu mwenye ana payslip yenye inaenda 100,000 hawezi ishi kwa hizo nyumba. Hizo nyumba watu wako na pesa ndio wanaishi kwa hizo nyumba. Alafu mtu mwenye ameenda shule anadanganya mtu ati atanalipa bed sita. Kama yeye mwenyewe anaishi kwa single room ya 2,000. Atalipa aje bed sita? Na bed sita ni 7,500 ndio upate bed sita mzuri. Mimi nataka niambie vijana, sisi sasa tuko na kiongozi mwenye atasimama na vijana. Na mimi nataka niambie Waluya, Waluya mmetumika miaka nenda miaka rudi. Kama Wetangula ni wakati wa Wetangula pia aende alinde chama yake, atoka kwa hiyo kiti ya speaker. Wetangula amekaa kwa uongozi miaka mingi, lakini hajaiita Waluya akaweka pamoja. Waluya unapata wakati ya kura, unapata Mluya anadanganywa na Wajaluo, waende wasupport Wajaluo. Na Wajaluo wanatumia Waluya vibaya. Hata wakati wanaenda kufanya handshake waitangi Mluya. Mluya anawacha kwa mataa. Lakini saa hiyo Raila mwenyewe anaenda peke yake, anaacha masemeji wake. Saa hii kiongozi wa Waluya ametoka nje. Anatembea, anatembea, ameamua kusaidia Waluya aweke pamoja. Lakini unapata Waluya wengine hapa wenye landlord akikuja anatoa panga.
Eyawa.
Anakimbiza landlord, anakuja kutusi hapa, anakusema anatembea kwenda pale anaenda. Na anatembea huyu hata kulipia nyumba atakupatia kazi. Wewe unataka mheshimiwa kulipia nyumba kila siku, wewe utalipiwa kila siku bali utengeneze maisha yako. Mimi nataka nikuambie Mluya mjinga mwenye anakuja kutusi hapa anatembea, utakimbia. Mimi nataka niambie anatembea popote huko. Ni wakati wako kukusanya Waluya wenyu waka pamoja. Awache kazi ya kwenda kulinda plot ya mtu ya milioni 20 na anapatiwa 10,000. Sio hatutaki kitu kama hiyo.
Eyawa.
Hatutaki Waluya wenye wamesoma. Mtu anatembea na tukutuku hapa Nairobi. Mtu anatembea na file anatafuta kazi. Mudavadi amekalia kazi yake.
Na wanachunga ng'ombe.
Na kazi ya Mluya anaweza fanya mzuri kwenda kuchunga ng'ombe na amesoma.
Eyawa.
Sasa mimi nataka niambie vijana wa Luya. Nikisema anatembea wewe, mnasema anatembea wewe. Anatembea power. Anatembea power. Anatembea ria. Nini nataka niwaambie Waluya? Raundi tumepata kiongozi mwenye atatusaidia Waluya. Kwa sababu Waluya umeteseka ya kutosha. Ati unapata mtu kama Wetangula, ati yeye ni kiongozi na bibi anampiga. Anakuja kwa mimi anasema bibi alinipiga.
Eyawa.
Huyo pia anaweza kuwa kiongozi. Mimi nataka niambie, anatembea ulitairiwa saa 12. Ulisimama saa 12 ukatairiwa. Menyana na hao watu, sisi kama vijana tutasimama na wewe. Na mimi nataka niwaambie for free. Mimi sina ubaya na Raila Amolo Odinga, lakini kitu nafanya na difu na Raila Amolo Odinga. Watoto wa watu wanakidnapiwa, lakini Raila Amolo Odinga amekalia kwa hii serikali, amenyamaza. Hiyo naona na difu na huyo mzee. Sina na ubaya na yeye. Namwambia aende huko AU, Akianguka arudi hapa, washikane na huyo Ruto tumalizane nao. Mwingine aende express kwa Mama Ida, mwingine aende express kwa ule Mrecho, kwa sababu tumechoka na hao watu. Unajua hao watu, wacha tusidanganyane. Raila huyu alipatiwa mimi sijui nini ya East Africa ya barabara. Raila alitengeneza barabara gani Bondo? Hakuna. Alafu wewe bado unakuja hapa unadanganywa Raila akienda yeye utasaidika. Raila hakuna kitu anaweza kusaidia na Raila kitu anaweza kusaidia naye, ndio wacha nikwambie kitu moja. Aidha kuambia uende kwa maandamano kufe, aidha ushikwe uchapo urepiwe, kende yake isifanye kazi, hiyo ndio kazi Raila anaweza kusaidia nayo.
Eyawa. Eyawa.
Raila kitu anaweza kufanyia maana akuja kudanganya hapo akuconfuse na sijui yeye ni mganga sijui ni wapitendawili, hakuna kazi anaweza kusaidia nayo. Mimi nataka niwaambie sisi kama jamii ya Wajaluo tumetumika ya kutosha, na vijana wa saa hii wamechanuka. Kijana wa saa hii hawezi tumika ati wewe unadanganywa ndio ng'oe reli na kikuwa anabeba reli anaenda nayo, naona unawacha reli unapiga mtu na mawe. Mimi nataka niwaambie Gachagua amekubali kututengenezea timu ya kupeleka William Samoei Ruto. Bado mnasema Wakikuyu wa kabila. Nyinyi wakati wanapelekanga watu wenyu kwa serikali, amteteengo jamii yenu. Si mnaenda kutendea tumbo yenu. Gachagua alikuwa anatetea watu wao kwa sababu alifaitia hii kiti. Wajaluo mkupigia William Samoei kura, Wakikuyu walipiga na hao Wakikuyu watawatoa kwa hii serikali kwa sababu mapresident wote lazima wapitie kwa jamii ya Wakikuyu. Mimi nataka niwaambie, sisi tutashikana na viongozi wote wenye wamekubali kupeleka watu nyumbani, tutakufa nao. Mimi nimekubali nitakalo opposition leader miaka nenda miaka rudi. Lazima anatembea apate uongozi. Abaluya nakaba bona alikuwa lala. Mudirane Baluya, muberesia anatembea uongozi, abale mubea bundu andala mukhakutumirwa ngi condom. Abale mukhakutumirwa ngi condom. Ati mundu akhubatsanga atala khuberesia ati prime minister.
Eyawa.
Na prime minister khana uberesibwa khandi abukula. Bwana bandu mukhakuba bandu bali nende bujinga. Mutumire buongo. Abale itime yenyu khwikhala abundu andala mudirane.
Mutumira buongo.
Mulekhane na batapeli bano. Babola Abaluya khuli nanyu bega kwa bega. Asanteni.
Hey, naja zuba. Jasuba ya.